Shilole ni miongoni mwa mastaa wachache wa kike kutokea hapa Tanzania ambao wameweza kujipatia umaarufu na kupendwa sana na watu. Sasa ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye akaunti yake ya Instagram kuelezea kuendelea kushangazwa na mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa mashabiki zake. Kwanza ameweka picha ambayo inamuonesha walikuwa kwenye Kitchen Party Gala hapa ambayo imefanyika siku chache zilizopita. Alafu akaandika, namshangaa Mungu na washukuru wa Tanzania. Pichani tulikuwa kwenye Kitchen Party Gala mwaka 2019. Siku hiyo nilipoingia ukumbini niliona mapenzi ya wazi wazi walionayo wanawake wenzangu kwangu. Kila mtu alionekana kufurahia sana uwepo wangu. Na hiyo sio hapo tu, popote ninapoenda naona mapenzi ya Watanzania wenzangu kwangu. Namshangaa Mungu. Kama ni mziki, mimi sio mwanamziki mkali sana. Tanzania tumewahi kuona na bado tuna wanamziki wakali sana kuliko mimi. Mimi ni nani hata nipendwe kiasi hicho? Niwe na mashabiki wengi na sijachokwa miaka yote hii. Mungu anashangaza, yeye ndiye mgawa riziki na yeye akiamua ubaki kwenye ramani hakuna anayeweza kufuta. Na washukuru wa Tanzania. Nje ya Tanzania najua nafahamika japo kidogo, lakini isingewezekana kama hapa nyumbani mngenikataa. Ndio maana shukrani zangu ni kwa Watanzania. Asanteni kwa kunipenda, asanteni kwa miaka yote kupitia muziki na yote niliyofanya. Ninapokosea mnanionya, mnanikosoa na kunisamehe. Na mimi najaribu kujirekebisha japo siwezi kuwa mkamilifu. Mambo ya muziki ni ya kupita, lakini mapenzi yenu kwangu ni makubwa kuliko chochote kile. Mtu mmoja kaniambia kwamba wengi wananipenda kutokana na mapambano ya maisha yangu na kutokata tamaa. Nawapa tumaini wengi wanaopitia magumu na kuumizwa. Kupitia kwangu wanaamini ipo siku watatusua. Asante Mungu, asante wa Tanzania. Tudumishe upendo baina yetu, tudumishe utanzania wetu na kupenda vya kwetu. Ni mimi Zuwena. Sasa Zuwena hili ni jina la Shilole, ukiacha jina lake la umaarufu la Shishi ama Shilole, au sio? So ujumbe huo umeweza kuweka Shilole kwenye akaunti yake ya Instagram kuonesha kuendelea kushangazwa na mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa mashabiki zake hapa Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Of course ni ukweli usiopingika kwamba Shilole ni miongoni mwa mastaa wachache sana wa kike ambao wanakubalika sana. Amekuwa akipata support kwenye vitu vyake vingi sana ambavyo anavifanya, na hii tu ni kwa sababu watu wanampenda ama kumkubali. Na Shilole inaweza kusema amebarikiwa kuwa na vipaji vingi sana, sio tu cha kuwa mwanamuziki na ujasiriamali, lakini ana kipaji kingine cha uchekeshaji, kwa sababu amekuwa akifanya matukio mengi sana ambayo pengine yeye hakuyaona kama ni vichekesho, lakini watu wamekuwa wanayachukulia kama ni sehemu ya burudani na wanacheka sana. Ukizingatia masuala yake ya kuongea Kiingereza broken, hii pia ilifanya watu wengi sana wampende kutokana na kwamba amekuwa sio muoga, haoni aibu, anapenda sana kuthubutu na kujifunza kila siku. Na ameweza kupata mashabiki wa aina tofauti tofauti. Wapo wanaompenda Shilole kwa sababu tu amekuwa ni mchekeshaji, na kuna wengine wanampenda kwa sababu amekuwa ni mpambanaji kwenye maisha nini, anaonekana ni mtu ambaye anajitahada sana bila kukata tamaa. Lakini kuna wengine ambao wanapenda tu mziki wake, au sio? Hebu niambie wewe unampenda nini Shilole? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.